Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kulia poa kwa sababu kuna namna mashabiki wakianza kumzungumzia Hersi, wakimzungumzia Karia, ni tofauti na ambavyo huko nje wamekuwa wakiwazungumzia. Ni kwamba sisi tunawachukulia poa viongozi wetu au kuna kitu kingine cha ziada?
Sidhani kama tunawachukulia poa, ila ninachokifahamu kwenye mpira wa Tanzania hivi vitu vya uhasimu kwamba ule upinzani wa jadi Simba na Yanga, ni ngumu sana kukuta shabiki wa Yanga akimsifia Mo Dewji wa Simba na ni ngumu kukuta shabiki wa Simba akimsifia Engineer Hersi wa Yanga. Hata kama akafanya jema jipi, hawezi akasifiwa, ila atakosoa na hawezi kukubali kitu ambacho kimetendeka. Si siri kwamba Engineer Hersi ameinua zaidi Yanga Afrika. Yanga imepata kiongozi mzuri sana, na pengine hata shabiki wa Simba anaweza mtaani huku nje akakataa akampinga Engineer Hersi kwamba hajafanya chochote, lakini akiingia ndani mwenyewe anafikiria, anasema da, Yanga pale wana mtu wa mpira, wana mtu mwenye vision. Kwanza kiongozi ni vision. Tazama jinsi Yanga inavyoendeshwa hivi sasa. Tazama wachezaji ambao wanazidi kusajiliwa, wamechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Engineer Hersi ameitoa Yanga nafasi ya 77 kwa ubora Afrika kwa ngazi ya vilabu, kaifikisha nafasi ya 12. Tazama hilo gap 77 mpaka 12.
12.
Hiyo ni kazi ya nani? Ya Engineer Hersi, anaijenga timu.
Engineer Hersi.
Lakini tazama jinsi Yanga inavyoenenda au inavyotenda mambo yake hivi sasa. Ule mpira wa zamani, ule mpira wa Kiswahili Swahili umekwenda unaisha. Watu wanafuata misingi ya football inataka nini, wanawekeza pesa, watu wanaweka misingi mizuri na mambo yanakuwa yanaleta matokeo au tunaona matunda kutokana na uwekezaji ambao unafanyika, lakini pia na uthubutu wa viongozi ambao wanakuwepo. Kwa hiyo Engineer Hersi anastahili. Lakini pia nikwambie kitu kimoja kwamba mtu kama Engineer Hersi au kiongozi kama Engineer Hersi ameweza kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika pasipo kupita TFF. Hiyo inashangaza kidogo. Hajawahi kuwa kwenye kamati TFF wala kiongozi yoyote TFF. Na hapo jana tumeshuhudia ameteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya mashindano kwa upande wa wanaume duniani. Hiyo ni FIFA tunazungumzia, ni mjumbe pale. Pia hajapita wapi? TFF. Kwa jina lake amelijenga ndani ya Yanga, na kwa mambo yaliyotendeka na mambo makubwa yaliyofanyika ndani ya Yanga ndio amempatia nafasi yeye, na FIFA imemtolea jicho kuona huyu mtu ni mtu sahihi na anatufaa kwenye kamati yetu ya mashindano kwa upande wa wanaume duniani.
Kuna namna ambavyo pia tulikuwa tukiwachukulia poa hasa hasa mwenyekiti wa rais kumlaza rais wa klabu ya wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia. Kwenye kipindi cha uongozi wake kabla ya uchaguzi huu ambao umefanyika hivi sasa, kuna mengi ambayo ameyafanya, lakini kubwa zaidi nahisi ni kuitambulisha Tanzania kimataifa. Kwa wewe unadhani mchango mkubwa ni upi mpaka FIFA wanafikia hatua ya kumuona kwamba soka kwenye michuano ya soka bichi sisi hatuko vizuri sana, kwamba tunaweza tukawa tuna kiburi kuwazidi Morocco na kadhalika, lakini kwa nini wamteue yeye?
Unajua, mpaka wanamtolea jicho rais wa TFF Wallace Karia kuwa mjumbe wa mchezo wa beach soccer, pengine labda wanahitaji kuinua pia mchezo huu hapa nchini Tanzania. Wakasema ili tuinue mchezo wa beach soccer nchini Tanzania, basi tunapaswa kuwawekea pale mtu ambaye atakuwa anatuconnect sisi na wao. Ndio maana wakampatia nafasi kama ile pale, kwa sababu mchezo kama mpira wa miguu unaenda, tumeshuhudia juzi riadha watu wanafanya vizuri, mchezo wa ndondi kwa maana ya boxing tumeshuhudia watu wanafanya vizuri, lakini beach soccer bado mwenendo wetu sio mzuri. Kwa hiyo kuna msemo wa Kiswahili unasema kwamba mchawi mpatie mtoto akulelee. Sasa hiyo inaweza kuwa pia imewafikia FIFA, wakasema kwa sababu mpira wa beach soka kwa Tanzania bado uko chini zaidi, basi ngoja tuweke pale kiunganishi chetu ambaye ni rais wa shirikisho, labda atatuconnect sisi na wao, atact kama bridge, kwamba atakaa katikati ya beach soka Tanzania pamoja na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, ili kuconnect kuweza kuchochea maendeleo ya mpira wa beach soka nchini Tanzania. Tumeshuhudia mara kadhaa timu kama Simba, Yanga zimekuwa zikifanya vizuri zaidi. Lakini kingine pia ni mwamko wa mashabiki na wadau wa soka. Tumeshuhudia tumekuwa na wimbi kubwa sana la mashabiki na watu wakifuatilia mpira kwa karibu zaidi na kutoa support kubwa. Basi na shaka unakumbuka michuano ya African Football League kwa mara ya kwanza ilipofanyika, ilifanyika nchini Tanzania. Tulipata wageni wengi sana akiwemo na rais wa FIFA Gianni Infantino kama sikosei, alihudhuria na alikubali kile kitu ambacho alikishuhudia kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Nadhani hayo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimechochea zaidi baadhi ya watu wetu kutoka Tanzania kupata teuzi kubwa kwenye ngazi ya Afrika, lakini pia tumeshuhudia jana pia duniani tumepata wawakilishi kule, lakini pia usisahau ligi yetu imekuwa ligi bora sana. Tumeshuhudia jinsi ushindani ulivyoongezeka, sasa hivi nguvu ya pesa, hata vilabu vya chini vinakuwa na nguvu ya kiuchumi. Kwa hiyo hiyo yote ni ishara ya kwamba mpira wetu umepiga hatua kubwa. Kwa hiyo kwa kilichotokea, wala sishangai kutokana na vitu ambavyo tumekwisha anza kuvifanya, matokeo ambayo yameanza kujitokeza kwenye soka letu nchini Tanzania.
Kuna nyakati ambazo ni kama tulikuwa tuko nyuma sana kimpira, hasa hasa nyakati ambazo tulikuwa tukiwategemea sana Simba na Yanga. Ushiriki wa hivi vilabu vikubwa na hawa viongozi ambao wamekuwepo, mfano mzuri ni Engineer Hersi Said baada ya kuteuliwa kuwa miongoni mwa wenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Ndio.
Sasa hivi ameteuliwa kwenda nje. Ni dhahiri shairi ni sahihi kusema kwamba viongozi ambao tuko nao sisi tunawachukulia poa, kwa sababu kuna namna mashabiki wakianza kumzungumzia Hersi, wakimzungumzia Karia, ni tofauti na ambavyo huko nje wamekuwa wakiwazungumzia. Ni kwamba sisi tunawachukulia poa viongozi wetu au kuna kitu kingine cha ziada?
Sidhani kama tunawachukulia poa, ila ninachokifahamu kwenye mpira wa Tanzania hivi vitu vya uhasimu kwamba ule upinzani wa jadi Simba na Yanga, ni ngumu sana kukuta shabiki wa Yanga akimsifia Mo Dewji wa Simba, na ni ngumu kukuta shabiki wa Simba akimsifia Engineer Hersi wa Yanga. Hata kama kafanya jema jipi, hawezi akasifiwa, ila atakosoa na hawezi kukubali kitu ambacho kimetendeka. Si siri kwamba Engineer Hersi ameinua zaidi Yanga Afrika. Yanga imepata kiongozi mzuri sana, na pengine hata shabiki wa Simba anaweza mtaani huku nje akakataa akampinga Engineer Hersi kwamba hajafanya chochote, lakini akiingia ndani mwenyewe anafikiria, anasema da, Yanga pale wana mtu wa mpira, wana mtu mwenye vision. Kwanza kiongozi ni vision. Tazama jinsi Yanga inavyoendeshwa hivi sasa. Tazama wachezaji ambao wanazidi kusajiliwa, wamechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Engineer Hersi ameitoa Yanga nafasi ya 77 kwa ubora Afrika kwa ngazi ya vilabu, kaifikisha nafasi ya 12. Tazama hilo gap, 77 mpaka 12.
12.
Hiyo ni kazi ya nani? Ya Engineer Hersi, anaijenga timu.
Engineer Hersi.
Lakini tazama jinsi Yanga inavyoenenda au inavyotenda mambo yake hivi sasa. Ule mpira wa zamani, ule mpira Kiswahili Swahili umekwenda unaisha. Watu wanafata misingi ya football inataka nini, wanawekeza pesa, watu wanaweka misingi mizuri na mambo yanakuwa yanaleta matokeo au tunaona matunda kutokana na uwekezaji ambao unafanyika, lakini pia na uthubutu wa viongozi ambao wanakuwepo. Kwa hiyo Engineer Hersi anastahili. Lakini pia nikwambie kitu kimoja kwamba mtu kama Engineer Hersi au kiongozi kama Engineer Hersi ameweza kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu barani.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.